Taratibu za ibada. Naeleweka?
Na at least tumetaja vitu mbili pamoja, utataja alafu tutaanza na moja moja.
Yeah.
Kwanza umetaka kujua Uislamu wanaamini nini? Pili, pointi ya pili, taratibu za ibada.
Za ibada, jinsi wanavyoingia katika msikiti.
Naam,
Ni sijui kama unajua sisi tunaita kanisa, jinsi wanavyoingia na mambo kadhaa, na hayo mengine nitampatia my deputy aongeze.
ndio,
Jambo lingine ambalo ningeomba, kwa sababu tunakuanga so committed, watu wengine tuna mambo mengine yanatungoja kule, ningeomba tuwe na lisali moja na nusu hivi, so ili tu control katika mambo yote tutakayoongea, hata kama ni hawa, kwa sababu watauliza maswali, watawauliza sababu wanataka kujua, tukave hiyo 1 hour and a half ili tuwe na wakati.
ndio, haina shida, ndio. So, swali la kwanza napenda tuende kwa moja moja.
Yes.
Mungependa kufahamu
Kabla sijakuja hapo, nataka kupatia deputy aongeze jambo hilo lingine katika hii nini delegate yote tumekuja tukiwa chini ya my deputy.
Uislamu? Ndio, ndio, kabisa, sawa.
So nafikiria kuna jambo lingine anaweza ongeza. Karibu sana.
Akishaongeza napenda tuanze moja moja, ndio tujadili moja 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 moja. Na
Ongeleshwa na ndugu wetu ni ya muhimu. Tena jambo lingine tukitaka kujua ni kuhusu kutawadha, umuhimu wa kutawadha tujue. Jambo lingine kuhusu vile imamu anaendesha ibada zake. La mwisho ni wakati wa maombi, vile mnaendesha maombi yenu.
nadhani ibada na maombi ni sehemu moja.
Okay, haya. Na kuhusu mkeka na kuhusu ujenzi wa mosque vile mnafanya.
Ujenzi.
Ujenzi
Kaba nini kibla nini.
Na sisi cheo zetu kwa makanisa kuna bishop, kuna archbishop. Sasa yenu hatujui imeanza kwetu inaanza na pastor, halafu
Elder, elder, elder.
elder, pastor, reverend, bishop, archbishop.
Kabisa.
Sasa kwenu kwa Waislamu hatujui.
Niongeze ili kuna akili. Naitwa Reverend John Munga Macharia. Andika. Tungetaka kujua kama sisi kwetu kama kanisani tuna utaratibu wa kutoa dhabihu. Tuna dhabihu ambazo tunatoa. Tunatoa sadaka, fungu za kumi. Hapa kwenye msikiti au katika Waislamu, dhabihu zenu ni nini? Mnatoa nini? Na mnazitoa kwa njia gani?
Mzee pale pia.
Tungetaka kujua ya kwamba wakati mnajenga msikiti huu ama mahali mnataka kujenga, ama kabla hamjajenga mnaenda kutakasa kiwanja hizo, ama mnakuja tu na mawe na mnaweza kujenga. Inaeleweka?
Umeeleweka kabisa mzee.
Ningetaka kujua kwa sababu tuko sisi wote kwa Wakristo, sisi tunabatizwa, tunabatizaga watu kwa maji na majina yetu inaelewekwa vizuri. Kuna Peter, Simon na Joseph kama hiyo. Nanyi nyinyi ubatizo wanyu unapitia njia gani? Tungetaka kujua.
Waislamu mnaamini nini? Imani yenu Waislamu iko katika nini ama iko katika nani? Kwa kweli hili ni swala ambalo linajibika katika Qur'ani. Naomba ustadhi ukae pande ile.
Naomba unisomee kitabu cha Qur'ani. Jibu lenyewe linajibiwa na Qur'ani mbili ambayo ni sura Waislamu tunaita Suratul Bakara. Bakara ni Kiarabu, kwa lugha nyingine tunaita ng'ombe. Leo utajiuliza kwa nini Mungu apatie hii sura, aipatie jina la ng'ombe? Niki gĩtũmire Ngai amĩte sura ya ng'ombe? Nikikueleza utafurahi sana mchungaji na bishop, kwa sababu itakurejesha bado katika imani yako na itakurejesha bado katika Biblia. Ni kwa sababu hii sura inazungumzia sana Musa na wana wa Israeli na ng'ombe walioambiwa wachinje. Kama unajua hizo habari, Musa kuna wakati kulitokea shida katika kijiji, jamaa moja aliua mwenzake, kabila hii ikaua kabila ile ingine, ikawa haijulikani nani ameua, kukawa kuna hitilafu, nani wanaulizana nani, karibu itoke vita. Wakamtuma Musa kwa Mungu amuulize Mungu, nani kaua? Ndio Mungu akawaambia, chinjeni nini? Ng'ombe. Na katika ile ng'ombe, kisa ni kirefu wakati hatuna. Katika ile ng'ombe kulihitajika kitu kidogo tu, gĩcuthĩ kia ng'ombe, ile mkia, yani gĩcuthĩ ni mkia, ambayo itachukuliwa igonge yule maiti, maiti yaanguke, aseme nani amefanya nini? Ameua. Sio kwa sababu kulikuwa na mabishano mengi baina ya Musa na wana wa Israeli kuhusiana na ile ng'ombe, ndio sura ikaitwa sura ya nini? Ya ng'ombe, sio kwamba hii ni ng'ombe. Tuelewane. So katika sura ya ng'ombe, Suratul Bakara, sura ya pili aya nambari 131 ndio inatangaza imani ya Waislamu. Na Uislamu umejengeka na nguzo sita za imani. Nguzo sita za imani. Hapa tunaanza na ya mwanzo ambayo ni muhimu sana na ndiyo imefanya hata sisi pia tukakubali kutoka mbali kuja kuifikisha, na ndio imefanya hao unaona hawa wazee pia kuwepo hapa. Teremka chini.
Semeni nyinyi Waislamu,
Tunaambiwa tuseme sisi Waislamu,
waambiwe Mayahudi na Manasara,
tuambie Mayahudi. Mayahudi hakuna mtu hawajui, nyinyi wachungaji mnajua. Manasara ni nyinyi Wakristo, maana Qur'ani inawatambua, inawajua, inasema tuambie Mayahudi na tuambie Wakristo. Na ndio nasikia inatakana hata sisi tunatoka tunawaambia hata kabla ya nyinyi kuja kutuuliza. Tuwaambie nini?
Waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu
Ndio kwanza katika imani tunaamini Mwenyezi Mungu
na yale tuliyoteremshiwa
na hii Qur'ani tuliyoteremshiwa tunaiamini,
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu,
tunaamini yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu. Ibrahimu hakupewa kitabu mzima, alipewa chapters zinaitwa suhufi. Allah anasema inna hadha la fi suhufi ula suhufi Ibrahima wa Musa. Teremka chini.
na Ismaili na Isaka
Na tunaamini Ishmaeli na tunaamini Isaka na tunaamini Yakubu ndiye aliitwa Israeli, na kizazi cha nabii Yakubu tunakiamini, na tunaamini Musa na pamoja na Taurati.
na Yakubu na kizazi chake Yakubu na waliopewa Musa
Waliopewa Musa ni Taurati, ni Musa na Taurati tunaiamini, na Isa ambaye ndiye tunamuita Yesu tunamwamini,
na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao,
na manabii ambao hawajatajwa, maana wangetajwa hapa ingetosha, maana manabii walikuwa wengi. Katika historia tunaambiwa walikuwa more than 100,024, yaani walikuwa 124,000 manabii. So wengine wametajwa hapa, wengine hawajatajwa. So hauwezi kataa nabii kwa sababu hajatajwa hapa. Kuna wengine hawakutajwa lakini Walikuwa manabii wa Mungu.
Hatutofautishi baina yoyote katika hao,
Hatuna tofauti ya yoyote katika manabii.
wote tunawaamini
Sisi Waislamu tunaamini manabii wote
na sisi tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu.
na tumenyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi Waislamu, kuna watu wanakuwa na fikira kwamba Waislamu ni watu wa Muhammad, wanaamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sivyo, si kweli. Tunaamini Muhammad na tunaamini manabii wote. Muhammad kile kiko ndiye nabii wa sasa. Kuna nabii wa kila wakati. Unaona, akiondoka huyu anakuja huyu. Muhammad ni mtume wa mwisho, 33:40 Qur'ani.
33:40 Qur'ani nasema hivi, nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
Inasema nini? Ndio.
33:40.
Ndio.
Muhammad si baba yoyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume.
Ndio. Bali ndio yeye ndiye amefunga chapter ya mitume. Kumaanisha sisi Waislamu kutoka kwa Muhammad hatuamini nabii. Kumaanisha saa hii wale wote ambao nyinyi pengine mnasema ni manabii hapa Kenya, duniani, sisi Waislamu hatuamini. Tulifika katika mwisho wa mitume kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiye amefunga mitume wote mwisho. Katika nyumba ya Israeli mwisho wa mitume ni Bwana Yesu. Kutoka hapo hakuna mitume wengine Israeli. Wengine hatujawaona sisi. Na tunaambiwa hapo ndipo pamefika mwisho. Nimeonyesha kwamba tunaamini mitume, tunaamini Mwenyezi Mungu, na pia katika nguzo nyingine ya imani tunaamini malaika wa Mwenyezi Mungu. Amana Rasul, Qur'ani 2:282.
Na wenye kuona
Amana Rasul 200 na ngapi?
136. Bakara mwisho 285.
Ndio.
Mtume ameamini yaliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake,
Mtume ameamini na sisi tunaamini mtume. Sio kile anachoamini mtume ndicho tunaamini na sisi. Ndio.
na Waislamu pia wameamini hayo.
Na Waislamu pia wameamini hayo. So kile anachoamini mtume ndicho tunaamini sisi.
Wote tumemwamini Mwenyezi Mungu
Wote sisi Waislamu tumemwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake.
na malaika wake
Hii ni nguzo ingine ya imani. Lazima tuamini kuna malaika wapo, malaika wake, na tuamini vitabu za Mwenyezi Mungu na mitume yake.
na vitabu vyake na mitume yake. Nao hao Waislamu na mtume wao husema hatutofautishi baina yoyote katika mitume yake,
Ndio. La nufariqu baina ahadin min rusuli, hatuna tofauti baina ya mitume, wote tunawaamini.
wote tunawaamini na husema tumesikia na tumetii
Na sisi Waislamu tumesikia na tumetii.
na tunakuomba msamaha Mola wetu na marejeo ni kwako.
Nadhani tumetoka kwa swali la kwanza. Swali lingine likakuja hapa, akauliza chairman upande wa Wakristo ambaye ndiye mwakilishi mkuu hapa, akauliza kuhusiana na kutawadha. Kutawadha, hii kutawadha ni nini? Kwanza, kutawadha ni amri, sio suna tena, ni amri ya Mwenyezi Mungu. Katika 5:6 kwanza Qur'ani, hiyo nayo sura ni sura ingine ya ajabu.
5:6 Qur'ani nasema
Imekuja hii sura imekuja upande wa Bwana Yesu, inaitwa Maida. Maida maana yake ni meza. Nyote mnajua meza ya Bwana, siwezi kuwaeleza zaidi, nyote mnajua.
So hii sura imepewa hiyo jina kwa sababu wanafunzi wa Yesu walikaa na Yesu wakamwambia, "Bwana, tunataka tuongeze imani kwako, tukuamini zaidi. Amuru, omba Mwenyezi Mungu ateremshe chakula kutoka mbinguni." Bila kwenda mbali, ilikuja meza kutoka mbinguni imejaa chakula cha peponi, yaani paradiso. Wanafunzi wakakula pamoja na Yesu ndani ya hiyo meza inaitwa Maida, meza iliyotoka mbinguni. Hicho ni kisa kingine, tunawaambia mafundisho ni mengi. Inaitwa Suratul Maida, sura ya 5 aya ya 6. Tuangalie kutawala.
5:6 Qur'an.
Ndio.
Bismillahirrahmanirrahim.
Safi.
Enyi mlioamini,
Tunaambiwa ukisikia Qur'ani imeanza imesema enyi mlioamini, jua hao ni Waislamu. Pia inaanzaga pia enyi Mayahudi, na pia inaanza pia enyi Wakristo. Pia kuna sehemu inataja Wakristo. So Qur'ani ina address kila kitu ama watu kulingana na wakati wao na kulingana na mafundisho ambayo yanashuka kutoka kwa Mungu. Hii mafundisho inakuja kwetu. Tunaambiwa enyi mlioamini ama enyi Waislamu,
mnaposimama ili mkasali,
mnaposimama ili mkasali, kama mtasimama mswali,
basi osheni nyuso zenu
tunaambiwa tuoshe nyuso zetu
na mikono yenu mpaka vifundoni,
na mikono yetu mpaka vifundoni, na tupake vichwa vyetu,
na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
na osheni miguu yenu mpaka vifundoni. Hiyo ndiyo kutawala. Kuosha, ndio unaona hata ukiingia hapa kwa msikiti, si unaona kuna mahala ya kuoshea hapo, na lazima kuwe na tanki. Kama kuna maji tuko na tu vibuyu twa kutumia wakati tunaosha mikono, miguu na nyuso tunapoingia msikitini. Na haijaanza kwetu, hata wale wa zamani walifanya hivyo, isipokuwa wao yao kila watu walikuwa wakifanya kulingana na wakati wao. Katika Kutoka 30:17, angalia Haruni na wanawe.
Kutoka 30:17.
30:17 Kutoka.
Kutoka 30:17.
Ndio.
Inasema hivi 30:17 Kutoka.
Ndio.
Bwana akanena na Musa na kumwambia,
Mungu akanena na Musa na kumwambia,
fanya na birika la shaba
wewe Musa, tengeneza birika la shaba
na tako lake la shaba
na tako lake la shaba. Sasa wakati ule ni mabirika, leo tunaona tuko na tanki hapa na kwingine tuko na mifereji, tushatengeneza tayari sisi. Teremka chini ili kuogea.
ili kuogea, Nao utaliweka kati ya hema ya kukutania na madhabahu.
Hii utaweka kwako nyumbani. Hiyo utaweka kati ya hema ya kukutania na madhabahu. Safi.
Na utalitia maji.
Na wewe usiliache hivyo hili birika, utalitia maji.
Na Haruni na wanawe
Na Haruni na watoto wake wataosha mikono yao hapo
wataosha mikono yao na miguu yao humo, waingiapo ndani ya hema ya kukutania watajiosha majini.
Kumbe walikuwa wanaosha mikono yao na miguu wakiingia ndani ya hema ya kukutania. Na ndio na sisi unaona, na sisi tuko na ile desturi tunaosha mikono yetu, miguu na nyuso. Na pia zaidi ya hapo tunaambiwa nini katika kitabu cha Mathayo 2:6 kama sikosei.
2:6 Mathayo.
Mathayo 2:6.
2:6. Inasema hivi mwalimu wangu 2:6.
Ndio.
Kitabu ni cha Mathayo 2 mstari wake wa 6.
Na hapo
Inasema 2:6 nimefika. Naye 2:6 Marko.
Mathayo.
Mathayo 2:6. Naye Bethlehem.
Nini? Twende Yohana. Yohana.
Yohana 2:6.
Kompyuta hela kidogo.
Yohana 2 mstari wake wa 6.
Ndio.
Inasema hivi 2:6, kitabu ni cha Yohana 2:6.
Ndio.
Inasema basi kulikuwako huko,
Basi kule harusini mahala Yesu alienda. Unakumbuka Yesu akitengenezea watu yale kale kawaini mahala alipokuwa kule
E, Kulikuwa na huko mabalasi sita ya mawe,
Kulikuwa huko na mabalasi sita ya mawe.
naye amewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha.
Ya nini? Kumbe yalikuwa yamewekwa huko kwa desturi ya Mayahudi ya kufanya nini?
Kutawadha.
Sisi tunatawadha na Mayahudi pia desturi yao ilikuweko kufanya nini? Tumuulize Yesu, ulifundisha haya? Kwa sababu Yesu pia anasemekana ndiye njia, ukweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba ila apitie kwa njia ya Yesu. 2:6, kitabu cha nini? Yohana 13:3.
3:3.
Ndio.
Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake,
Yesu hali akijua ya kuwa Mungu amempa vyote mikononi mwake, na alipokuwa ametoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani.
na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake,
Yesu akaweka kando mavazi yake. Alikuwa na joho. Wagithomo wanajua wanavaa joho juu. Hiyo joho. Teremka chini.
akatoa kitambaa,
Alikuwa na kitambaa kama ile. Kilemba sio baya. Hata leo ukawa Muislamu unatawadha alafu unakirudisha tu, unakuja unasali. Sio baya. Ni katika ishara ya mavazi ya kimungu pia. Mavazi matakatifu iko kilemba. Iko ndani. Iko ndani. Teremka chini.
akajifunga kiunoni, kisha akatia maji katika bakuli,
Akajifunga kiunoni. Kisha Yesu akatia maji katika bakuli,
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu. Bishop mko hapa, Pastor mko hapa, mimi sitaki niwe muongo. Biblia yoyote mtakayochukua ya Kiswahili, ukiangalia tafsiri ya neno ya kutawadha, neno tafsiri yake ni kunawa ama kuoga mbele ya kusali. Biblia yoyote ya Kiswahili unajua yenye tafsiri ya maneno magumu. Sisi tunanunua tu, tunazisoma na tunasoma kwa sababu ni habari njema kwa watu wote. Lazima tusome neno la Mungu. Teremka chini.
na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Safi.
Hivyo iwaja kwa Simioni Petro.
Yesu wakati anatawadha wanafunzi alifika kwa Petro. Nyote mnajua Petro alikuwa mkaidi, maana jina yake ni Kamawe, kitu gumu, ni gumu. Yani Yesu ndiye kampa ile jina kwa sababu asili yake ni ugumu, ni mawe, Petro ama Peter. Teremka chini.
Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa,
Ndio. Hiki kitendo nafanya wewe hujui sasa, na wengi hatu hawajui. Teremka chini.
lakini utalifahamu baadaye.
Lakini utalifahamu baadaye.
Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Yesu akamwambia,
Alafu naomba misandu gani inshallah. Misandu gani? Maji ya kunywa tafadhali inshallah.
inasema wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Petro anamwambia Bwana Yesu, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia Simioni Petro, huna.
kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Kumbe ukitaka ushirika na Yesu pia lazima utawadhe. Hiyo Biblia, ushirika wa Yesu lazima utawadhe. Na ndio unaona sisi ni vipenzi za Yesu, tunapenda Yesu. Kusema kweli, kama ulikuja ukijua sisi hatumjui Yesu na pengine sisi ni maadui ya Yesu, hiyo sahau. Hiyo sahau. Yesu ni kipenzi chetu, tunampenda. Ni nabii miongoni mwa manabii wa Mungu, tena manabii wakubwa sana. Ngoja nitakueleza. Historia ya Yesu ni kubwa sana ndani ya Uislamu. Pengine hata wewe hujawahi sikia. Tunampenda. Teremka chini.
Simioni Petro akamwambia, Bwana,
Ndio. Siku alipoona ni kumeharibika, akaona atakosana na Yesu, ikabidi ajirudishe chini anyenyekee. Akamwambia Bwana Yesu, Bwana, sifarimu kutawadha miguu tu.
si miguu yangu tu,
Na ndio unaona hata sisi Waislamu sio miguu yetu tu,
hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
hata na mikono yetu na kichwa chetu pia. Hiyo ndio historia ya kutawadha. Yesu akamwambia nini?
Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga
Ndio. Yesu anasema Yeye ambaye amekwisha kuoga hana haja So hata kama umeoga ujue kuna kitu moja, kutawadha.
hana haja ile ya kutawadha.
Ndio Waislamu hata aende aoge kwake vizuri au nawe aoge vizuri, akifika hapa lazima atawadhe. Kwa sababu kama umeoga umebakisha jambo moja la kufanya nini?
Tawadha.
Natumai siku zinakuja, ama pengine leo saa 7 tutatawadha pamoja na wachungaji, tuswali pamoja pengine. Mungu tuseme ni inshallah. Mungu ajalie kheri inshallah. Maana hatungechukia, hatuwezi chukia. Kama vile na nyinyi hamwezi kuchukia kuwa na sisi. Sisi na sisi hatuwezi kuchukia kuwa na nyinyi.
Wacha amalize alafu tutarudi kwako.
Hapa mzee wangu, kabla uongeze swali lingine, niko kwa maswali yako.
Hiyo ya kutawadha nilikuwa nataka nijue.
Ndio.
Hii kutawadha, umesema kutawadha miguu, kutawadha mikono, kutawadha uso na kichwa.
Naam.
Kitendo hicho kinafanyiwa aje?
Hebu rudia tena ndio.
Oh, yaani umesema kutawadha mikono
Naam.
inatawadhiwa kutoka wapi? Sababu mkono si ni kutoka hapa mpaka hapa.
Mkono ni mrefu kweli.
Na mguu si kutoka hapa mpaka hapa ni mguu, na uso ni hapa.
Na mguu sawa.
Hicho kitendo kinafanyiwa aje?
Haya, Ustadh Said, leta karibia, unatutatiza kidogo. Unatutatiza hapa.
Songeza tu hapo kidogo.
Sasa nasikia nani wewe?
Unatutatiza kidogo.
Au utamsikiza ule ananielekeza.
Hata ungesogea.
Sawa.
5, 6. Mzee, nadhani hukusikiza hii andiko.
5:6.
Lilikuwa limetuweka bayana. Qur'ani imeweka wazi. Hii tafsiri marehemu Saleh Abdullahi Farsi aliweka wazi. Inasema nini? 5.
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu.
Ndio. Ndio. Tulia. Oseni nyuso zenu. Sio nyuso ni hapa. Hii ndio nyuso. Hapa mzee ndio nyuso. Saidi, muonesha kwa kidole.
Nyuso ni hapa.
Hii masikio hii na hii masikio ingine mpaka ndio.
Ndio nyuso. Ndio nyuso hizo.
Teremka chini.
Umeelewa sasa? Inazidi kusema,
Ndio.
enyi mlioamini, mnaposimama ili osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni.
Mikono mpaka vifundoni, vifundoni.
Vifundoni ni hapa.
Fundoni ni hapa. Unaona hapo giko kigokora-inĩ. Mwĩthambe guoko kwanyu nginya kĩgokora-inĩ. Ndio vifundoni.
Inazidi kusema mikono yenu mpaka vifundoni na mpake vichwa vyenu.
Ndio. Kichwa upake maji. Upake maji kichwa.
Nikipaka hivi.
Hata hivi ni sawa, kuna vyovyote tu.
Vile utaweza.
Vile tu utaweza. Inazidi kusema
Hizi ni viungo vya faradhi ndizo tunawasomea, za sunna wacha tuache.
na osheni miguu yenu
Na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
mpaka vifundoni, kwenye ankles.
Unaona? Nadhani umenielewa mzee. Tayari mchungaji umeelewa. Asante sana. Sasa tunaingia sehemu nyingine, na hii sehemu pia ni muhimu sana. Ibada msikitini. Imam anaongoza ibada vipi msikitini? Na hapa tutaonesha kwa matendo. Nimewambia shehe lazima upate thawabu.
Kabisa.
Bahati yenu sasa kuna vijana vijana mpaka wazee hawa wametoka Gilgil leo wangesujudu hapa. Ikiwa tunamsujudia Allah tutashindwa kufundisha? Hatuwezi kushindwa kufundisha. Ibada ya Uislamu msikitini tunaabudu vipi? Kwanza tumetangulia, ibada inaanza huko kwa kutawadha. Hapo ndipo ibada ilianzia. Kwa sababu ni gani niseme ibada ilianzia huko? Tukitumia neno ibada ni tofauti na kuomba.
Kuomba iko ndani ya ibada, kutawadha iko ndani ya ibada. Ibada ni neno linatokana, ni neno moja limebeba na yani mambo mengi ndani yake. Kusali ni ibada, na nadhani ibada ambayo ilitakana kujulikana hapa ni sala. Waislamu wanasali vipi? Hii maombi yao inakuwa vipi? Na tutaongoza kwa Biblia leo. Mimi naomba tuongoze maombi ya Kiislamu leo na Biblia, ndio tueleweke vizuri na isikue maana, yani ukikaa kwa hiki kikao, nadhani ukitoka utaona hata Waislamu wanaamini Biblia, mafundisho ya Kiislamu kumbe yako kwa Biblia. Kumbe Uislamu haukuja na Muhammad, hiyo akili kutoke. Maana kuna watu wako na akili Uislamu uliletwa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hali ya kuwa tulisoma pale mwanzo tunaamini manabii wote na Muhammad ni wa mwisho. Tunaamini kina Ibrahimu, Musa, Daudi, wote na walifundisha Uislamu. Msomaji, tunaanza na kitabu cha Nehemia. Umefika?
Nishafika mwalimu.
Nehemia 12 40.
40. Ndivyo walivyosimama.
Hapana.
8.
Nehemia 8:8-4. Naomba safu hapa. Vijana kwanza. Tupange tumeelekea pande hii ndio tuonekane. Nataka tuoneshe kwa vitendo.
Vijana tuchangamke inshallah, tuchangamke kwa sababu ya wakati.
Haya maswali unajua ni mengi. Naomba vijana, hatujatosha.
Bado.
Vijana. Kwanza kwa msikiti huwa tunasimama hivi. Saa hii wameangalia hivi kwa sababu ni kufundisha tufundisha. Ingekuwa ni ibada tunafanya hasa, wangeangalia wapi? Madhabahu. Haitwi madhabahu. Hii sikiliza jina yake hapo kwa Biblia.
Oh, sawa.
Tutakufundisha jina ya hapa na Biblia. 12:8-4 Nehemia.
Nehemia. Naye Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti.
Na leo mimi ndio nitawaongoza. Na Ezra, mimi nitakuwa kwa niaba ya Ezra. Naye Ezra kuhani akasimama. Soma.
Naye Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti aliyokuwa ameifanya kwa kusudi hilo.
Ndio. Hii ndio mimba. Hii ndio inaitwa mimba.
Mimba.
Ndio hiyo nasikia.
Mimbari.
Rudia tena polepole.
Naye Ezra kuhani
Naye Ezra kuhani
akasimama juu ya mimbari ya mti.
Nimesema kama ingekuwa ni ibada ningekuwa pande hii. Alafu kuna kitu ambayo umenoti tofauti. Wakati nimesimama kwa mimba, sijaangalia washirika, nimeangalia mbele na washirika wameangalia nini?
Mbele.
Ndio unaona hata hapa imamu akisimama anaangalia na huko, na sisi tunamwangalia na huko. Ndio gari mzuri, ukitaka dereva mzuri ni yule anaangalia mbele, gari itafika. Twende.
Waliokuwa wameifanya kwa kusudi hilo,
Ambayo imefanywa kwa kusudi la kusali.
Na karibu naye
Na karibu na yeye
wakasimama Matithia,
akasimama Matithia, Shema, Anaya, Uria, Helkia, Maaseya.
Shema, Anaya, Uria, Helkia, Maaseya, mkono wake wa kuume.
Kawaida tunaanza na right hand kusimama, Tunatumia hawa tu kwa sababu ya wakati. Mkono wa kushoto
Na mkono wake wa kushoto Pedaya, Mishaeli, Malkia, Hashumu, Hashbadani, Zekaria, Meshulamu.
nani? Pedaya, Mishaeli, Malkia, Hashumu, Hashbadani, Zekaria, Meshulamu. Tulieni kidogo. Tulieni kidogo. Hiyo ni Biblia, ni matayarisho ya sala. Soma andiko.
Inazidi kusema Ezra akakifungua kitabu machoni pa watu wote.
Andiko linasema Ezra alifungua kitabu katika elimu ya kwetu ya Kiislamu ambayo sikulazimishi uamini. Sisi tunafundisha kile utaona kwamba kiko sawa kinafaa, ndio unachukua, kile hakifai unaacha. Ndio itakuwa kitabu katika Uislamu ni kisimamo cha sala ama ikama. Maana Allah ashasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika sala ni jambo ambalo limefadhilishwa kwa kila Muislamu na limewekewa wakati wake. Wakati wa sala ukifika, hakuna shughuli nyingine, ndio kitabu kinasimama. Kitabu tunasoma hivi msikitini, sala ikifika tu tunaita ikama. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya alas salah, hayya alal falah. Katika maswala, katika maswala, katika maswala, katika maswala, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Ikishatajwa katika maswala, tunakaa chini tena msikitini? Hatuwezi kaa tena msikitini. Ikitajwa tena bila chukua uongee naye. Ikishasemwa katika maswala, katika maswala tunasimama sote. Ehe.
Maana alikuwa juu ya watu wote.
Maana alikuwa juu ya watu wote.
Na hapo alipokifungua watu wote walisimama.
Ehe. Kitabu kikifunguliwa hatuwezi kukaa chini tena. Tunafanya nini? Tunasimama. Alafu ehe, ndio
Ezra akamhimidi Bwana Mungu mkuu.
unasikia ibada inaanza. Ezra akamuhimidi Bwana Mungu mkuu. Uislamu ndani ya msikiti sala inaanza hivyo, Allahu Akbar, Mungu mkuu, Ngai ni munene. Hivyo ndivyo tunaanza, hivi ndivyo inafungwa sala. Alafu kuna maneno Yesu alitaja siku moja katika Marko 7:34.
Naye inasema 7:10.
Marko, na usifunge hii.
Yes, sijifunga.
Ndio.
Akatazama juu mbinguni,
Yesu akatazama juu mbinguni, akaugua,
akaugua, akamwambia Efataha.
Nyinyi wachungaji mnasemaga Efatha. Hakuna kitu kama Efatha hapa. Efatha haina tafsiri. Efatha ni baba. Efatha
Hiyo umesema ni Marko 7 mstari wa ngapi?
wa 34.
34.
Efatha maana yake ni nini? Yesu, Biblia inasema nini?
Funguka, funguo.
Maana yake funguka. Kumbe hii Efatha ni ufunguo. So kila kitu kina ufunguo wake. Katika Uislamu akimuhimidi Mungu, Allahu Akbar, maana yake Mungu ni mkuu. Sasa inaingia ufunguo. Ufunguo tunasoma sura ndani ya Qur'ani inaitwa Suratul Fatiha ama Efataha, maana yake ufunguo. Ndio hiyo ustadhi alisoma kwa Kiswahili, tunasoma kwa Kiarabu. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amin.
Kishasoma hiyo Fatiha, Biblia inasema nini?
Na watu wote wakaitikia amin, amin.
Ndio. Kumbe watu wote ikisomwa hiyo hakuna lingine isipokuwa kuitikia amin amin. Teremka chini.
Pamoja na kuinua mikono yao.
Allahu akbar, tunainua mikono.
Kisha wanainamisha vichwa vyao.
Ndio. Kisha tunainamisha Hii inaitwa kwa lugha nyingine rukuu ama karaka.
vichwa vyao.
Ukitoka ukisoma, andikeni hiyo utasoma. Ukisoma Kutoka 31
Kutoka 34:8.
34:8 Kutoka, Musa alifanya karaka. Karaka ndio hii kuinamisha uso ama kuinamisha kichwa, inaitwa rukuu katika Uislamu. Ndio.
Kisha wakamsujudu Bwana.
Ndio.
Wakamsujudu Bwana kifulifuli hata nchi sakafuni na kuomba.
Ndio. Ndio. Wakaabudu.
Wakaabudu.
Hivi ndivyo tunavyosali msikitini. Yaani tumeonyesha tu kwa ufupi. Na ndio hata Musa hapa tuko na watu tano hapo.
Wako.
Watu tano. Simama wa kwanza. Mtu wa kwanza asimame, kuja hapo mbele. Wewe utakuwa kwa niaba ya Musa. Isomo tu.
Ninasema Musa akafanya karaka,
Ndio. Ndio. Fanya rukuu.
Akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
Ndio. Ndio. Sasa sujudu.
Akasema, ikiwa sasa nimepata neema mbele zako Mungu, na kuomba Bwana.
Ndio. Unaona? Musa anaomba. Uso wake iko wapi?
Chini.
Musa inuka, rudi huko. Naomba tumpate Daudi. Simama tu hapo, usiende mbali sana. Daudi. Kitabu ni Zaburi 95:6.
95:6.
Mimi nachukua manabii watano wale
Aliamata.
Manabii wakubwa wakubwa. Wale yangu imetoka kwa Musa, niko kwa Daudi hapa. Ndio.
Njooni tuabudu,
Daudi anasema njooni tuabudu, sujudu,
tusujudu, tupige magoti, tusujudu alafu tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Baada ya kusujudu tupige nini?
Magoti.
Piga magoti baada ya kusujudu.
Sawa.
Kumbe Daudi pia alikuwa na sujudu na anapiga nini? Katika kufanya nini? Kuabudu. Ibada hiyo. Rudi nyuma. Tumlete baba yao Ibrahimu. Twende katika Mwanzo 17:3.
Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Ndio. Ndio.
Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi.
Ndio. Ndio. Musa akiomba, Ibrahimu naye anaomba Mungu, uso wake iko wapi? Chini. Toka rudi chini. Tumuone Yesu naye. Huyu naye ndiye kipenzi cha mwisho huyu. Ndio wale last born. Wetu wale tunasemaga wale wamewekwa mbele sana, wanapendwa sana. Haya, twende kwa Yesu. Tutaenda katika bustani la Getsemani 26:36 Mathayo. Ili nitasoma kwa Kikuyu na nipenda sana ili andiko, napenda kusoma kwa Kikuyu mwanzo mpaka mwisho. Soma andiko.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane.
Nake Jesu Agĩthiĩ hamwe na arutwo ake nginya bustani-inĩ ĩrĩa yetagwo Getsemane.
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Akĩra arutwo ake, ikarai haha Onake Jesu athiĩ kũhoya. Tarĩ no tiganu na arĩa angĩ, onake nĩ arahoya Ngai. Ehe.
Akamchukua Petero na wale wana wawili wa Zebedayo,
Akĩoya Petro na ciana iria igĩrĩ cia Zebedio,
akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Akĩrika nĩ kũingĩrwo nĩ ihoru na gũtungunyĩka ngoro.
Ndipo akawaambia,
Nĩrĩo Jesu erire arutwo ake, ngoro yakwa
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Ĩkũigua ĩrĩ na ihoru rĩingĩ o nginyagia o ta ingĩkua.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Ikarai haha Mwĩhũge hamwe nani.
Akaendelea mbele kidogo,
Jesu agĩthiathia mbere hanini,
akaanguka kifudifudi,
agĩturumithia ũthiũ wake thĩ,
akaomba akisema,
And then he went a little farther and he fell on his face down and prayed. Akaomba akisema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali yako yatimie. Inuka. Ndio Yesu.
Ilikuwa Mathayo 26 mstari
Wa 36 mpaka 40.
36. 26, 36 to 40.
Sawa. Naam. Yaani zaidi. Tunaingia katika swali lingine. Tumetoka la ibada. Tuna ya sala, tunafupisha kwa sababu hata naona muda unasikika kwa kamera. Swali lingine nilikuwa nimeandika
Mzima.